Kwa halmashauri yako ya jiji la Arusha, hali ikoje?
Kwanza mimi niseme baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha nafikiri ni baraza bora kuliko mabaraza yote ya sasa
Ndio. Yaani unazungumzia awamu yenu hii ya sasa.
awamu hii 2020 2025 na
Sasa ndo tunataka kujua kwamba ni yapi hayo ambayo nyie halmashauri mnajigamba nayo kwenye hii miaka yenu ya hivi karibuni mliyofanya.
Kwamba hata sisi wananchi wako tuseme kabisa bwana, sisi halmashauri yetu ni halmashauri bora kuliko halmashauri zozote.
miradi ya maendeleo tulifanya kwa hiki kipindi cha miaka mitatu, miradi mikubwa mno.
Mm.
Cha kwanza, bajeti yetu ya mwaka huu ambao unaendelea wa fedha wa 2023/24, mwaka ambao unaelekea kuisha mwezi wa 6 tarehe 30, ilipanda kutoka bilioni 30 mpaka bilioni 48.9.
Ndio.
Haijawahi kutokea kwenye historia ya halmashauri ya jiji la Arusha tangu dunia hii kuumbwa, haijawahi tokea.
I see.
Ambapo hayo ni mapato ya ndani.
Mapato yetu ya ndani ambayo tunayokusanya kutokana na nini? Na vyanzo vya biashara.
Mm.
Na mwaka huu mpya tumeproject bajeti ya bilioni 51. Sasa unajua ukipandisha bajeti kutoka bilioni 30 mpaka bilioni 48.9 umepandisha mapato kwa zaidi ya asilimia 60.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Na
Na tena sisi tulipandisha kwa asilimia 100, TAMISEMI wakatu regulate.
mm. Okay.
You see, na zile hela tunakusanya, tukikusanya tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Ndio maana tunaongea kifua mbele kwamba mwaka huu unaokuja bajeti yetu hii tunajenga stadium ya kwetu wenyewe jiji la Arusha.
Mm. Mm.
Yaani achilia mbali hii ambayo ina
Ile AFCON ni ya serikali, ile ni ya Mheshimiwa Rais.
Mm.
Hii ya jiji la Arusha kwa mapato ya pesa za wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha.
Itawezekana mheshimiwa?
Ndio ina sio itawezekana. Tuko kwenye mchakato wa kumtafuta mkandarasi. Unaona eh?
Yeah.
Maana mpango umeshakuwepo wa muda mrefu.
Ehe.
Mm.
Tunaelewana.
Yeah.
Lakini tunajenga ukumbi wa kisasa wa mikutano.
Mm.
Ukumbuke Arusha ni mji wa kimikutano, si makao makuu ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Yeah.
Ehe, sisi tuna aina tatu za utalii katika jiji letu la Arusha.
Ndio.
Kuna aina ya kwanza ni ile inaitwa safari tourism, utalii wa kwenda kwenye hifadhi
Mm.
Ndio.
za wanyama.
Ndio.
Si unajua wakisema Tanzania inapokea wageni milioni 3 mwaka huu kwa mfano, asilimia 85 wanakuja hapa Arusha.
Mm.
Kwa maana ya kwenda Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Lake Manyara, na lazima waanzie hapa Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama wanakuja wageni 1000, wageni 850, lazima wataanzia wapi? Hapa kwetu. Lakini haya ni maono makubwa ya Mheshimiwa Rais, ambapo mwaka huu Tanzania inategemea kupokea nafikiri wageni milioni 4.
Mm.
Sasa zaidi ya wageni milioni 3.5 watakuja hapa. Hao ni wazungu wanaokuja kutumia hela zao Tanzania. Kwa hiyo zingine wataziacha hapa.
Mm.
Lakini sisi tukasema tuongeze aina nyingine ya utalii ambayo ni utalii wa kimikutano na utalii wa kimichezo.
Mm.
Kwenye kimikutano ndio hapo tunajenga ukumbi wa mikutano wa kisasa kwa mapato ya ndani.
Mm. I see.
Tuko pamoja?
Yeah.
Tuko pamoja. Haujawahi kujenga ukumbi hapa Arusha wa namna hii. Tunajenga jengo la makao makuu ya halmashauri, jengo la ghorofa 6.
Ndio.
I see.
Tunajenga pale pembeni ya ofisi ambayo ipo. Tuko pamoja?
Ndio.
Mm.
Lakini
Ndio.
tutafanya maboresho ya stendi ndogo. Tutaitoa pale iliko kuipeleka jengo la ghorofa 3 kwa eneo lote lile kwa mapato ya ndani.
Mm. Katika eneo lile lile ambayo stendi ndogo ipo.
Eneo lile ambalo stendi ndogo lipo.
Na nimesikia hiyo miradi ambayo halmashauri wanakuja nayo na hususan kwenye upande wa michezo, nikaona pia kwa nini halmashauri hawakuwaza kwenye ishu ya burudani, kuwepo na arena ambayo yatakuwa yanafanyika matamasha ya kiburudani. Kweli ni kwamba tuna changamoto kubwa hususan Tanzania ya kupata ukumbi ambao yanaweza kafanyika matamasha makubwa makubwa ya kiburudani.
Yaani kwamba kukawa na mabadiliko kwamba leo tuna sasa hivi bwana, ni mechi ya Simba na Yanga labda inapigwa pale, baada ya muda jioni ule uwanja utabadilika na itakuwa ni arena inafanya kitu kingine.
Yeah. Baada ya muda au wao kuna sehemu nyingine wataenda, labda wasanii wanataka kuperform nyimbo zao sehemu ambapo kuna watu wanaweza wakafanya matamasha mbalimbali.
Asanteni sana. Hata ningewashangaa, unajua msingeuliza swali. Sasa ningesema vijana wa namna gani hapa. Kule kwenye uwanja wa AFCON kuna eneo la ekari, uwanja unajengwa kwenye eneo la ekari 36.
Yeah.
Mm.
Lakini eneo lote sasa, angalia jiji pia tumejiongeza tena kutoka ekari 36, sisi tunaongeza ile eneo inaenda kwa ekari 82. Tumetenga hela ya kununua maeneo yale ya jirani.
I see.
Sasa pale watajenga arena ya basketball,
Mm.
Ndio.
Safi.
watajenga uwanja wa tennis na uwanja wa riadha ambao utazunguka ule uwanja mkubwa.
Ndio.
Mm.
Uwanja ule wa basketball Pia ndio inakuwa arena ya nini? Hii ya kwako sasa ya kula bata. Kwa hiyo vijana nyie mjipange tu kula bata, lakini hakikisheni mna hela.
Mm. Mm.
Maana bata pia ni nini?
Yeah.
Ni pesa pia.
Ni pesa. Sasa hayo ni maono ya baraza hili la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha wa
Yeah.
Mm.
mwaka wa 2020 kwenda 25. Sekta ya elimu kwa mfano, tumejenga nafikiri shule mpya tatu za sekondari.
Mm. Mm.
Mm.
Tumejenga shule ya Ungalimtedi, tumejenga shule ya Kijenge sekondari ambayo iko kata ya Sekei,
Ndio.
Mm.
tumejenga shule ya Olmoti, kuna shule tumejenga Olmoti kule.
Mm.
Tumejenga shule kata ya Murieti inaitwa Mlimani Murieti au kitu kama hicho.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sawa eh? Hizo shule zote tumejenga mwaka huu ambao unaendelea. Shule ngapi? 4 za sekondari.
Mm.
Lakini hapa karibu na kituo chetu cha redio kuna shule inaitwa Masai something English medium.
Mm. Mm.
Mm.
Shule ya English medium.
Mm.
Shule ambayo inaungana na shule zote za English medium.
Ndio.
Kwa hiyo until now Arusha tutakuwa na shule tatu za English medium. Tuna Arusha hizo
Za serikali.
Ndio serikali.
serikali hizo ya na ada yake rafiki, ada yake elekezi, ada yake wezeshi.
Mm.
Yote hayo kwa nini? Kwa mapato ya ndani. Sasa ni mtu, yani ni mtu mwenye kichwa ambacho ni kigumu sana kutokuelewa kwamba tumefanya mambo makubwa.
Mm.
Lakini kwenye afya kwa mfano, kabla hatujaja kwenye barabara, maana nina hamu nayo sana na hiyo ndio
Ndio. Mm,
Mm.
nitawanyosha nayo.
yeah. Miundombinu. Yeah.
Kwenye afya jamani, kwa hapa Engutoto hapa si hakuna jengo la jiji ambako mwaka huu tu kuna jengo kubwa la ghorofa linajengwa pale.
Ndio. Mm.
Si mnapita pale kwenye hospitali ya jiji, ile jengo la wagonjwa nje almaarufu OPD.
Yeah, kubwa sana na
Yeah.
mm.
Ni kwa mapato ya ndani, of course, na serikali kuu pia inatuletea mapato, lakini ile hospitali ikikamilika tunatengeneza, tunaita ni tourism hospital.
Mm.
Kuna utalii wa kimatibabu.
Ndio.
India ndio wanatumia sana hiyo. Unasikia mtu amepata sijui shida ya moyo, anakimbizwa India.
Mm.
Mm.
Figo sijui imefiatuka.
Ndio.
Unaona amekunywa nani mambo magumu yale.
Eh, eh.
Alafu figo ikaleta shida.
Mm.
Anakimbizwa wapi?
India.
India. Ukienda India, wageni wanaoingia pale ni wengi sana kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kupata matibabu pale.
Mm.
Sasa unapoenda unapeleka matibabu pale, unapoenda kupata matibabu pale, kwani unatumia nini? Si unatumia dola.
Mm.
Yeah, sure.
Ile dola zinaingia kwenye uchumi wa ule mji husika, kama ni
Ndio.
Mm.
New Delhi au kama ni Mumbai au kama ni wapi.
Yeah. Yeah.
Maana yake uchumi wa mji unafanya nini?
Unaongezeka.
Unakuwa. Sasa sisi tunataka tuwalete wakazi wanaozunguka nchi yetu kama Malawi, Burundi, Rwanda, Kenya, badala ya kwenda India na Afrika Kusini, waje hapa Arusha wakatibiwe.
Mm.
Mtalii akiugua asikimbizwe Nairobi, akimbizwe hapa Engutoto.
Yeah.
Sasa mnataka Mungu awape nini? Na haya mambo hayakuwahi kutokea kwenye mabaraza mengine isipokuwa kwenye baraza hili.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya vitu vikubwa sana.
Mm.